Uhari gani mpenzi msikilizaji wangu, nikukaribishe tu katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri ya Mhudumu, ikiwa leo tunaingia katika sehemu ya 10. Labda tu nikukumbushe katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Sandra alienda kuchukua resti ya chakula ambacho atakuwa anakitumia Amanda pindi atakapokuwa katika ile hoteli. Kwa sababu msikilizaji wangu, Amanda alienda kuchukua chumba katika lile hoteli ambalo Sandra alikuwa anafanyia kazi. Na kingine ambacho sichokijua, katika lile lile hoteli Mr. J naye ana chumba pale. Itakuwaje? Basi tusonge katika sehemu hii ya 9, tutajua mengi sana mbele ya safari. Basi baada ya Sandra kukusanya listi ya vyakula na siku husika, alitoka na kuelekea mpaka kwenye lifti. Lakini bahati mbaya lifti ilikuwa ikisumbua, hivyo alilazimika kushuka ghorofa ya chini ili kutumia lifti ya pili. Alisogea mpaka kwenye lifti, lakini wakati anataka kufungua, alifika mtu na kumshika mkono. Hakuwa mwingine ila alikuwa ni Dismas, mwanaume aliyekuwa akimpenda sana. "We, umefuata nini hapa?" Sandra aliuliza huku akitazama pande zote kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa akiwatazama. "Jamani, kwani mimi sina hadhi ya kuwa mteja hapa kwenye ile hoteli lenu? Nimekuja kuchukua chumba na nitakaa hapa kwa wiki moja. Kwa hiyo na utakuwa unanihudumia we kila siku." Una jambo lako, sio bure. Ndiyo, napenda sana niwe na kuona. Ndiyo maana niko hapa. Dismas msikilizaji wangu alichukua mikono ya Sandra na kuanza kuishikashika. Kiukweli alikuwa akimpenda sana Sandra, na ndiyo sababu ya kuja kuishi hotelini hapo. Sasa wakati tukio hilo linatokea, wanaume wanne walionekana kuja huku wakiwa wamevalia suti nyeusi. Mmoja alikuwa mbele na watatu walikuwa nyuma yake. Wa mbele hakuwa mwingine ila alikuwa ni Mr. J, na wa nyuma walikuwa ni walinzi wake. Sasa msikilizaji wangu, Sandra haraka alijitoa kwenye mikono ya Dismas, maana alijua hapo kinachofuata ni ubabe na si kingine. Mr. J alifika mpaka mbele ya Sandra na alisimama. Alimtazama Sandra kwa muda, kisha aligeuka na kumtazama Dismas na kutabasamu. "Nakwambia ndani ya dakika moja umefika katika chumba changu. Nina maagizo ambayo nahitaji kukupa," Mr. J alimwambia Sandra, kisha alipiga hatua ndefu kuelekea katika chumba chake akifuatwa na walinzi wake. "Sandra, huyu ni nani? Na mbona anaongea kwa amri? Je, unafahamiana naye?" Dismas alihoji, lakini Sandra hapo akili yote ilikuwa imevurugwa, maana alijua muda wote kama akiharibu basi kazi hana tena. Na labda nikukumbushe msikilizaji wangu, mchongo wa kurudishwa pale kazini ulitengenezwa na Mr. J. Nitakwambia baadaye, lakini kwa sasa ngoja kwanza nikamsikilize. Sandra akatoka mbio kumkimbilia Mr. J. Basi Mr. J alifika katika chumba chake, alivua koti lake, kisha aliketi katika sofa lake kubwa ambalo mara nyingi hupenda kukaa na kuangalia jiji zima. Sandra alifika haraka na kusimama mbele yake. Alisimama kwa heshima. "Kwa nini umechelewa?" Mr. J alimuuliza Sandra huku akitazama saa yake. "Jamani, mbona nimefika sawa na wewe?" "Oh, kwa hiyo unabishana na mimi? Umeanza kuwa na kiburi eh?" Sandra msikilizaji wangu ilibidi tu awe mpole, maana mtu huyo asingemweza. Mr. J alisimama na kuanza kumsogelea Sandra ambaye alikuwa akirudi nyuma kwa hofu mpaka alipofika ukutani. Mr. J aliweka mikono yake ukutani na kumfanya Sandra awe katikati. Macho yao yalikuwa yakitazamana, lakini Sandra alikuwa na hofu sana. "Samahani, nahitaji kwenda kusimamia jikoni." Sandra kigugumizi kilimshika. Alianza kuhisi joto lisilo la kawaida, maana katika maisha yake hakuwahi kusogeleana na mwanaume kiasi hicho. Kiufupi, bado Sandra alikuwa ni msichana. "Okay, sawa, kabla hujaenda nataka ukaniandalie maji ya kuoga bafuni, alafu utaenda kwenye majukumu yako." "Sawa." Sandra haraka alichomoka kwenye mikono ya Mr. J, lakini wakati anakimbilia bafuni alijikuta mguu wake ukikanyaga vibaya na kuanguka chini. Mguu wake ulikuwa umeshtuka na kujikuta akishindwa kusimama na kutembea tena. "Oh jamani, mguu wangu!" Sandra alibaki akigumia tu kwa maumivu huku ameshika mguu wake.
maana kila alipojaribu kutembea alishindwa. Alijikaza na kusimama tena. Alipiga hatua moja, lakini wakati anataka kuanguka tena kwa mara nyingine, Mr. J alifika na kumdaka. Sandra alihamaki, maana mkono wenye misuli minene ulipita kiunoni mwake na kumkamata vyema. Alijaribu kujitoa, lakini alijikuta akiinuliwa juu kama kwenye movie ya Kihindi na kuwekwa kitandani. Kisha Mr. J alipiga goti mguu mmoja na kushika mguu wa Sandra ambao ulikuwa na maumivu makali sana. Sandra alibaki amedua na kujiuliza, Mr. J alikuwa anataka kumfanya nini? Unatembeaje wewe bila kuwa makini? Hivi kwani akili zako ziko sawa kweli kichwani? Ila wewe nakuona kama unahitaji kupata matibabu ya daktari wa akili. Mr. J, msikilizaji wangu, alizungumza huku akizungusha mguu wa Sandra taratibu ili aweze kuwa sawa. Wakati Sandra akiwa amezuba kumsikiza Mr. J, ghafla Mr. J aliuvuta kidogo mguu wa Sandra na kupelekea mfupa kushtuka. Kisha aliuweka mguu taratibu chini, maana alikuwa tayari ameunyosha. Sasa unaweza kuinuka na kuendelea na majukumu yako ya kazi, Mr. J alisema na kusimama. Kisha alirudi katika sofa lake na kuketi. Sandra alijaribu kusimama kwa wasiwasi, lakini cha kushangaza ni kwamba mguu wake haukuwa tena na maumivu. Ulikuwa upo sawa kabisa, kana kwamba hakuna kilichotokea. Alijiuliza Mr. J amewezaje kumtibia haraka hivyo, lakini aliona huo sio muda wa maswali. Aliingia bafuni ili kumwandalia Mr. J maji aweze kuoga. Basi baada ya muda kupita, alitoka na kumsogelea Mr. J. Aliinamisha kichwa kidogo kwa heshima na kumwambia kwamba maji yalikuwa tayari, hivyo unaweza kwenda kuoga. Baada ya kumpa taarifa, alitoka nje na kushusha pumzi ndefu, maana akiwa karibu na Mr. J mapigo ya moyo wake husimama kwa muda. Alikuwa akimwogopa sana kuliko kitu kingine. Lakini muda si punde alifika Dismas na kumshangaa Sandra ambaye alikuwa akihema haraka haraka kana kwamba alitoka kukimbizwa. Alimuuliza shida ilikuwa ni nini, lakini Sandra hakuweza kumjibu na badala yake aliamua kuondoka tu kuendelea na majukumu yake ya kazi. Taratibu siku zilianza kusogea, lakini mpaka inapita wiki moja Sandra hakuweza kumuona Mr. J machoni mwake. Alijikuta akitamani sana kumuona, hali ambayo hata yeye ilikuwa ikimshangaza sana. Alikuwa amekaa ofisini kwake akiandaa ratiba ya kazi, lakini kila kitu kilikuwa hakiendi kabisa. Ila akiwa kwenye mawazo, aliingia Sada na kushangaa kumuona Sandra akiwa kwenye mawazo mazito. Alijaribu kumuuliza alikuwa akiwaza nini. Hey Sandra, unawaza nini? Mbona kama akili yako haiko kichwani? Sada kwa mara nyingine alimsemesha Sandra huku akimgusa, na ndipo Sandra alishtuka na kujiweka sawa. Unataka nini? Sandra kigugumizi kilimshika. Akili yake ilikuwa kama imedata kwa kiasi fulani hivi, msikilizaji wangu. Unawaza nini sasa? Mbona kama akili yako ilikuwa mbali sana? Au unamwaza Dismas? Sada alihoji kiudadisi, lakini hakujua kwamba mawazo ya Sandra yalikuwa kwa Mr. J na sio kwa Dismas. Amna, sema tu kuna jambo fulani hivi nilikuwa najaribu kuliwaza. Lakini hebu potezea. Acha nikupatie ratiba ya vyakula vya leo na mahali gani pa kuhudumia. Sandra alichukua peni na kuendelea kuandika, lakini kiukweli akili yake ilikuwa imehama kabisa. Moyo wake ulitokea kumuelewa sana Mr. J, hasa ule ubabe wake na ukali wake. Lakini msikilizaji wangu, cha kushangaza ni kwamba licha ya hisia hizo ambazo Sandra alikuwa nazo, hakuwa akijua kwamba tayari alikuwa amempenda jambazi, ila aliona ni hali ya kawaida sana. Alimaliza kuandaa ratiba na kumpatia karatasi Sada ambaye alitoka nje, lakini aligumiana na Dismas mlangoni. Dismas, umefuata nini tena katika sehemu ya wahudumu? Wakati unajua kabisa we ni mteja, ulipaswa tu kupiga simu uletewe huduma. Sada alimuuliza Dismas ambaye alitabasamu na kumueleza kwamba alifika hapo ili kuonana na Sandra. Kwa kuwa Sada alikuwa akijua ukaribu wa watu hao wawili, basi aliamua kuondoka zake na kumwacha Dismas akisogelea mlango. Kisha alianza kugonga. Sauti ya Sandra kutokea ndani ilisikika kumruhusu aingie, na mara moja Dismas aliingia ndani.
Sasa wakati Dismas anaingia kuonana na Sandra, huku katika chumba chake kuna mtu aliingia akiwa amevalia mavazi meusi juu mpaka chini, na sio mavazi ya pekee, lakini pia alikuwa ameficha sura yake. Alikuwa ameficha sura yake kwa maski nyeusi asiweze kujulikana. Mtu huyu alisogea mpaka katika saa ya ukutani na kutega kamera ndogo sana. Haikuishia tu hapo. Alisogea katika meza ndogo yenye maua na kutega kamera nyingine pamoja na kinasa sauti. Hii ilionyesha kwamba kuna watu walikuwa wakimfuatilia kwa makini sana Dismas. Huenda walikuwa na wadui naye au alikuwa amefanya tukio fulani hivi. Na baada ya kumaliza mtu yule mambo yake, alitoka nje na hakuonekana kwa mtu yoyote. Sasa huku upande wa Dismas, alikuwa amepiga goti mbele ya Sandra akiwa na pete yake mkononi. Alizamiria kabisa kumvisha pete awe mchumba wake, lakini Sandra alikuwa amesimamia katika msimamo wake na alikuwa akimtazama tu, lakini mwisho alimuomba ainuke. Dismas aliinuka haraka akiwa na matumaini kwamba amekubaliwa, lakini Sandra alimpa jibu ambalo lilikuwa tofauti na matarajio yake. Hapana Sandra, hii sio sawa. Ina maana unipendi kabisa mimi? Lakini si ulisema nikupatie muda? Dismas alihamaki baada ya Sandra kumweleza kwamba hakuwa tayari kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi naye. Ndiyo, nilikwambia unipe muda nifikirie, na baada ya kufikiria kwa muda ndipo nimepata jibu hili. Nimeona unifai kabisa katika maisha yangu. Naomba tu Dismas unisamehe, lakini utapata mwanamke mwingine mrembo na utapendana naye sana, Sandra alisema, lakini roho ilikuwa ikimuuma. Aliona alikuwa amemkatili sana Dismas. Kwanza alikuwa ni kijana mpole, na pili alionyesha kumpenda sana. Je, labda kuna mwanaume mwingine unampenda? Dismas aliuliza, lakini swali hilo lilimfanya Sandra kufikiria Mr. J. Hata yeye alishangaa ni kwa nini mtu wa kwanza awe ni Mr. J baada tu ya kuulizwa hilo swali. Hapana, sina mwanaume yoyote na sina mahusiano yoyote, na pia sihitaji kwa sasa. Nipo najenga maisha yangu, alafu baadaye nitafikiria kuwa na mwanaume, lakini kwa sasa nahitaji kujenga kesho yangu. Sandra, msikilizaji wangu, alimaliza na kutoka nje, akimwacha Dismas haamini kama kweli amechinjiwa baharini. Basi Dismas alirudi nyumbani kwake haraka sana na kutoa simu yake, kisha alipiga upande wa pili, ambapo baada ya muda simu yake ilipokelewa. Huyu mwanamke amenikataa, sasa mimi nitafanya nini? Na mnajua kabisa ni jinsi gani alivyo muhimu katika maisha yangu, Dismas aliongea kwa kufoka. Kuwa mpole. Wanawake kama hao wanakuwa ni wagumu tu mwanzoni, lakini baadaye wanalegea. Ila kama unaona hiyo njia ni ngumu, basi tumia njia ya kumlewesha na umuingilie kimwili. Naamini hiyo itamfaa sana. Sauti ya pili, msikilizaji wangu, ilisikika ikishauri, na ushauri huo ulikuwa na mashiko sana, kwani hata Dismas alikuwa akitabasamu. Alimwahidi huyo mtu kwamba angefanya hivyo ndani ya wiki moja pekee. Na baada ya kukata simu alitabasamu na kutaja jina la Sandra mara tatu, kisha alijilaza kitandani. Naam, msikilizaji wangu, kufikia hapo niseme tu sina la ziada katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri. Tuendelee kungoja sehemu ya 11. Je, Dismas atafanikiwa kwa kile ambacho amekipanga? Na vipi Mr. J endapo akijua kwamba Dismas ana mpango huo? Na vipi katika upande wa Sandra? Ataishi maisha gani? Na mpaka lini? Na labda tu niendelee kukumbusha, kuna binti mmoja Amanda ambaye alikuwa ni mpenzi wake Mr. J, bado yuko pale pale katika ile hoteli, na hatujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wake. Lakini yote tutayapata katika mwendelezo wa sehemu ya 11. Usikose msikilizaji wangu. Labda kwa wewe ambaye hauja subscribe, jaribu kusubscribe kabisa, share, like na comment pia. Katika maiki ulikuwa nami yule yule msimuliaji wako Leonard John.